Tukisikia habari zako Bwana, lakini sasa masikio yetu yamesikia. Tumekuwa tukisikia, lakini sasa macho yetu yakakuone, macho yetu yakakuone kwenye uchumi wetu, macho yetu yakakuone kwenye kazi zetu, macho yetu yakakuone kwenye huduma, macho yetu yakakuone kwenye ndoa, macho yetu yakakuone. Mandorobosaika rabakaya rarabosikia mandorobosaika. Tembea Bwana na nguvu zako. Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Unazo nguvu za kuponya, unazo nguvu za kufungua, unazo nguvu za kuachilia watu Bwana. Rabo sakataka ya rabosaya Marabakanda rabosaika, mandarabakanda rabosaika, mandarabakando robosaika, mandarabakando robosaika, mandaraboko yarabakaya rabosaya, mantakadarabasaika, lerebusika makanda rabosaika, enderebosikia radagadoya. Katika jina la Yesu tunaendelea kujifungua kwenye kila vifungo ambavyo wametufunga adui zetu. Rabakaya rabosaika, lendo robosikia mando robokota rade kushitaka yarabasaika. Kibali chetu Bwana kikaachiliwe, kibali chetu Bwana kikaachiliwe katika jina la Yesu. Tunatuma Bwana malaika zako ambao Jehova wameamliwa kwa ajili ya kibali chetu, wakarejeshe kibali chetu, wakarejeshe kibali chetu, wakarejeshe kibali chetu. Tunamnyang'anya adui mahali popote alipochukua mandarabakayarabokoya ikantayarabasaika ikantayarabakayarabosaika leroboshikindarabakaya yoshelehindorobosikia reketokadabagadosha randariko seketakabasaya ontarabagadoskерebosaika. Ukamwambia, ukamtuma malaika aende kwa Danieli, akamwambia Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, nimetuma nikwambie ya kwamba toka ile siku ya kwanza ulipoweka moyo wako katika kumtafuta Bwana, oh, majibu ya maombi yako yalikuja, lakini nalipotuma kuleta yale maombi, mkuu wa Uajemi alipigana nami ili nisilete majibu yako, ili nisilete majibu yako kwa siku 21 nalipigana naye. Nasi Bwana, yumkini majibu yetu yamezuiliwa Jehova kwa wakuu wa anga, wakuu wa anga wa Goba, wakuu wa anga wa Kwapembe, wakuu wa anga wa Kongolo. Yarabakanda rabosaika rabosaika yekotaka yarabaandorobosika rikontarabaka yarabosa. Tunatuma malaika Bwana Mikaeli, Mikaeli, malaika mkuu, ukashindane na wale wafalme wa anga wanaozuia mpenyo wa majibu yetu. Rabakaya rabokonda rabasaika riko rabatoshkerebosaya. Kila ambapo kuna mkwamo, kila ambapo kuna mkwamo, kila ambapo kwenye ulimwengu wa roho kuna mkwamo umetokea, radabagados karabados karabasaya yakataka yarabosaika. Malaika, malaika Mikaeli, malaika wa vita, malaika mkuu, mandoroboko yarabasaika, kapigane na wale waliozuia majibu yetu. Rabakando robosiki mahanda yekotaka yarabosa yelo sandarabagadoroboseka. Mahali popote ambapo adui amezuia majibu ya kwetu, majibu ya kwetu, majibu ya kwetu, ile mikataba iliyozuiliwa mantaraboko yarabosaika, mantaraboko yarabosaika, ile mikataba iliyozuiliwa njiani, ile mikataba iliyosimamishwa njiani, zile contract ambazo adui amezizuia, rabakandorobosaika rabakaya yandaradabagadoska rabasaya okotaka yarabasaika, wale watu waliozuiliwa njiani, ondarabakandorobosikia makaya.
Zebedos karabasa. Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba, unaweza ukaomba. Kama kweli umekuja kuomba, omba. Indorobo kota yarabosaika. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Zerobo kuyarabasaika. Ninaona kuna namna, kuna anga limezuilia majibu ya maombi yako. Anda rabakaya okotekeradaba ikorida bagade inderebo sakarabosaya lerobo kuyarabakaya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tusaidie tena jioni ya leo. Omba pamoja nasi Bwana, omba pamoja nasi Bwana. Raba ikosataka yarabosaya ikosakata yarabosaya ikosakata yarabokoya ikosakata yarabokoya ikorabasakantarabokoya. Omba, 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 omba. Kila mpee, kila ambacho kimezuiliwa na adui kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho, kile kibali ambacho adui anakizuia, rarobokotakarabasaya ihatayaraba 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 ihatayaraba. Wale adui ambao wamejikusanya kwenye ulimwengu wa roho kuzuia majibu ya maombi yako. Ikandarababasaika, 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 ikandarababasaika. Kasto, chukua maiki lindo robo siki ya makaya ondarababa soketalaba yekoridaraba yendo robo saika. Unajiona kawaida, lakini una vita, una vita, una vita, una vita, una vita, una vita, una vita. Maka yaraba inkorabadaya. Father robo shaika, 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 yelo robo seka.
Sharababa Sando, Rababa Sanda Rababosha, Sakapara Abayando, Sharababa Babosa, Rebobobo Shanda, Ekapara Babayando, Ela Masando Rababosha, Rabababosha, Rabasando Rababosha, Irabasando Rababosha, Rabababasande Rabababosha, Kura Baba Shando, Kura Baba Shando, Ekaparabasondo, Arababa Shanda, Ekaparadosa, Ekaparadosa, Osakaparadosha, Irababa Santo, Rabababa Santo, Kura Baba Shanta, Ariba Santa Rabadosha, Kura Baba Sando, Ebashande Rababosa, Masonda Rababosha, Arabadosa, Arabadosa, Shadabaragaduse, Shadabaragadusa, Shadabaragadusa, Yadabasakataya, Arabasakataya, Arabasatokoye, Arabasatakapaya, Arabasatakapaya, Arebosoto, Arababasoto, Ishatakapaya mando, Irabasatakapaya, Arababasato, Ikaparabasando, Ishatakapalamande, Ishatakaparamando, Isharabababasando, Ikaparabasata, Irabababashanda, Ikaparabasoto, Emando Rabosa, Ikaparadadosha, Arabababasando, Ikaparadosha, Irabababasando, Ikaparabadosha, Arababasande, Esatakaparabadosha, Arabababasando, Arabababasondo, Ikaparababadosha, Aribosotokopo, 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 Ibarabababosha, Irababababosha, Irababababosha, Ikaparababosa, Emparadose, Emparadosa, Imparadosa, Ikaparababosha, Ikaparababosha, Iramasakaparababosa, Andarababosa, Ikaparababosa, Iramasata Ramasando, Ikaparabasando Rabadosa, Ikaparabasando Rababosa, Ikaparabasando Rababosa, Irabababasande, Ishandarababosa, Ikaparababosa, Irababasando, Ishatakapaya, Irababasando.
Kila kinachozuia, omba kuzuia, omba kila kinachozuia mpenyo wa kwako, mpenyo wa kwako, mpenyo wa kwako. Manda rabaka yarabosaya Sheketaka roko shakata yarabosaya, roko shakata yarabosaika, roko shakata yarabokoya, ingondarabagadoya, indarabagandorobokoya, indorobokuya rabakaya, yakatayaraba, yakatayaraba, yakatayarabaka, yakatayarabakaya, kandorobokuya rabaka, okoya rabakandarabo, okoya rabakandorobo. Ikaradaka yarabasa. Omba, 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 omba. Toa wale walinzi, wale walinzi waliosimama kwenye malango ya baraka zako, wale walinzi waliosimama kwenye malango kuzuia huo mkataba wako wa kazi. Radabagadabagada yekoladabakadosha ikandarabakaya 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 ikandarabakaya. Mandoroboko yaraboseka indoroboko yarabasa yekosheketaraba mandelekosa rikoraya bakaya rikorabakayado mekoribada ikoribesia maroboko shekea katakataraboko katarabakataraboko. Kila mabado ikondorobosa, kila zuio, kila zuio, kila zuio, kila zuio, andarabokoya, ikandarabokoya, ikandarabokoya, lelelele koya rita katarabaka gatagarabakataraboko gatarabakataraboko gatarabakataraboko indorobokundarabasa yokota la iko sheketa iko kosha.
Irabasaka palabadosha, Arabababasata, Karababasandira babosha, Irababasato, Arababasandira babosha, Ayamasato kapaya, Arababakuribasata, Karibasoto, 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 Usatakapaya, Isatakapaya mando, Isatakapaya mando, Ikaparababosa, Arapasatakapaya, Irababasato, Ishatakapaya mando, Arabasato, Irabasata, Irababasata ramayando, Ikaparababasato, Arimasata, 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 Ishakaparababosa, Ikababababosa, Ikabababosa, Ikaparababosa, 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 Ikaparabasato, Aribasande, Arabasoto kopo, Karibasandurabakopa, Karibasanderabakopa, Kurada kapa, Kurada kapa, Imasata kapaya, Irabasata kapaya, Imasata kapaya, Eshata kapara masando, Imasato kapa, Imasato, Irababasata kapa, Emaranda kapoya, Ibasata kapaya, Ibasetere bosanda, Ibarababasata kapa, Irabasando rabakopa, Ibababa shande, Epasata ramama, Imasando rababosa, Ibakaparabakapo, Ibarabakaparabakapo, Imasanderabosa, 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 Aparabababosa, Arababababosa, Ekaparababosa, Amparababosa, Arabababosa, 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 Imasaka parababosa, Imasanderababosa, Ibasata kapayaba, Irabasandurabosa, Iramashanderabo, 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 Imakamaramando, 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 kwa damu ya Yesu, Ikaparababosa, Ikaparababosa, Arabakurabakaya, Arabakura kabaya, Irabakapayamando, Irabakapayamando, Irabababasando, Irabababasando, Emasakapaya, Imakaparababosa, Imasandarabakapo, Imasandarabakapo, Imashandarabakapo, Ibasatakapaya, Ibasatakapaya, Imakaparababosa, Sharababa Sando, Imasanda Rababosa, Imasanda Rababosa, Imasanda Rababosa, Imasanda Rababosa, Irababasato, Irabababashando, Irabababashando, Usakaparababosa, Arababababosa, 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 Akaparababosa, Akarabababosa, Ikaparababosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mandarabakaya rabokoya, andarabakaya rabokoya, yekolarabakaya, usikiarabaka, usikiarabaka, usikiarabakaya, usikiarabakaya. Kila zuio, kila zuio, kila zuio katika ulimwengu wa roho tunaliondoa. Yerekerabosa mekera baba sokota kayaraba mekerodorobosikiarabaka barabakaya rabokoya, barabakaya rabokoya, barabakaya rabokoya. Wale walinzi, wale walinzi waliosimama kuzuia majibu ya maombi yetu. Mandarabakaya rabokoya, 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 mandarabakaya rabokoya. Kila zuio Bwana katika ulimwengu wa roho ambalo adui ameliweka kuzuia mpenyo wetu, kuzuia mpenyo wetu. Mayarabakaya rabokoya, mayarabakaya rabokoya, mayarabakaya rabokoya, marabakaya rabokoya, marabakaya rabokoya, marabakaya rabokoya. Indorobosikia makaya yarabokoskarabosa, ninajifungua landorikarabakaya. Majibu ya maombi yangu yakatokee sasa, yakatokee sasa. Ondarabakaya, tumia malaika mkuu, tumia malaika Gabrieli akapigane na wale wafalme wa anga, akapigane na wale wakuu wa familia, akapigane na wale wakuu wa ukoo wanaozuia baraka za maisha yako, wanaozuia majibu ya kwako. Rabakaya raboko ya rabosaya, raboko ya rabosika makaya, erobosika makaya, erebosika rabakaya rabosaya. Omba, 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 omba. Yuko mkuu wa familia anazuia usipokee mpenyo wa kwako. Andarabokoya rabosaika, andarabokoya rabosaika. Kama Danieli alizuiliwa, wewe ni nani usizuiliwe? Kama Danieli alikutana na vita, wewe ni nani usikutane na vita? Wewe ni nani? Shetani aruhusu upokee majibu yako kirahisi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kila zuio katika ulimwengu wa roho ambalo halitaki nifunguliwe, ambalo halitaki nipokee, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Yarabaka yarabokoya, yarabaka yarabokoya, yarabaka yarabokoya, maka yarabokoya, maka yarabokoya, maka yarabokoya.
Rabababashando, Rabababasata, Rabababayando, Ikaparababosa, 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 Isata, Imasanda, Imashanda Rabababosa, Yababababosa, Karabababosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto, moto, moto. Malaika mandorobosa, malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, pigana nao, pigana nao wale wakuu wa ukoo, pigana nao wale wakuu wa wachawi, pigana nao. Yarabakaya, yarabakaya, ikayarabakaya, ikayarabakaya rabosaya, ikayarabakaya rabosaya, ikayarabakaya rabosaya, ikayarabakaya rabosaya, ikayarabakaya rabosaya.
Arabakaya, Arabasando Rababosha, Likapasatapa, Lebababasato, Ribababashande, Ribababasando, Ribababasando, Ramamasato, Erabashanda, Erabasando, Ibabababashande, Kwarabasoto, Arabasata, Aramasato Kapaya, Ebasando Rababosha, Erabasande, Erabasando, Arabasato, Arabasato, Ekaparabasoto, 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 Ekaparabasoto.
Moko ya bakaya, Yehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Jire, Jehova Shama, Adonai, Elohim, Eko Yaraba, Eko Yaraba, Eko Yaraba. Jiambie kama kuna majibu yangu yoyote, kuna mahali yamezuiliwa, yamezuiliwa, yamezuiliwa. Baba, ninatuma nguvu za kwako, malaika zako wakayaachilie, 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 wakayaachilie.
Yabasando Rababosha, Yamosando Rababosha, Rabababasando, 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 Bashande, ikaparabasando, irobasande la babosha, ribababasando, ishata parabasando, ekaparabashando, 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 ekaparabasando, karabababashando, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, parabasata kapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kaya basando rabosha, kwa jina la Yesu, arabasakataya, ashakapayamando, ashatakapayamando, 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 rakapasatapa, raka.
Omba, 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 omba. Omba mpendwa. Maombi ni vita. Maombi ni vita. Shetani hataruhusu umiliki vya kwako kiepesi wepesi. Shetani hataruhusu uwe na ndoa ya amani kiwepesi wepesi. Shetani hataruhusu umiliki uchumi kirahisi rahisi. Lazima apigane, lazima azuie. Yakayarabakaya, yakayarabakaya, yakayarabakaya. Makayarabosa, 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 makayarabokuya lerobosaika. Sema Baba, katika jina la Yesu, kama kuna mahali popote ninatakiwa kuwa, lakini adui amenizuia, amenizuia, ninatuma malaika Mikaeli, malaika mkuu, akapigane na wale wote waliosimama kuzuia penyo wangu, penyo wangu.
Baba, katika jina la Yesu, kama kuna mahali popote ninatakiwa kuwa, lakini adui amenizuia, amenizuia, ninatuma malaika Mikaeli, malaika mkuu, akapigane na wale wote waliosimama kunizuia upenyo wangu, upenyo wangu.
Moto raba ribadaya rikaradabagados karabos
Moto rabasata kapa rabababasata paya ishakaparababosa rimasata paya rababasoto kapa ramasande rababosha rabasata kapaya imasata kapa imashanda rababosa ikapasata kapaya irapasata kapaya irapasata kapaya irabasata kapaya irabasata kapaya ukarabababosha ukarabababosha Masoka paraboshe, masoka paraboshe, masoka paraboshe, labababa sataka payamande, shataka parabos.
yeko shatakaya iko shakataya iko shakataya iko shakataya iko shakataya iko shakataya iko shakataya mandara babasaya mandara babasaya mandara babasaya mandara babasaya makayarabokoya makayarabokoya makayarabosaika erebosikamakaya. Damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye kila madhabahu zinazozuia baraka za kwako.
Yes. Shataka paramando, kwa damu ya mwana kondoo, masoka parababosha, masoka parababosha, masoka parababosa, labababosa, shaka parababosha, rabababosha.
Tuma damu ya Yesu kwenye kila madhabahu zinazozuia mpenyo wako. Sema Baba, katika jina la Yesu, madhabahu yoyote ambayo jina langu limeandikwa hapo, jina langu limeandikwa kwenye madhabahu za ukoo, za familia, za uchawi, na nimeshikiliwa hapo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninajikomboa, ninajikomboa.
Jina langu limeandikwa kwenye madhabahu za ukoo, za familia, za uchawi, na nimeshikiliwa hapo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninajikomboa, ninajikomboa.
Yakatarabo, yakatayarabo, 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 ikora yabaka.
Rabasata rababosha, rababasata rababosha, rabababasoto kapaya, ribababasata rababosha, kwa damu ya mwana kondoo, ribababasoto, arabababasoto, yeshadabababosa, ribabababosha, ribababasata, rakaparaba, shatakaparaba, repapasata kapa, ekaparababa, eshatakaparaba, elakapasoto, risotokopo, risakapapapa, rikapapapapa, rikapapapapa, shatakapapapa, rapapapapa, shatakaparapa, sotokopopopo, kwa damu ya Yesu, rabababa soto, yabababa soto, rabababa sata, riba sato, yabababa sata, kwa damu ya Yesu, yakaparababa sata, rapapa setekepo, rikapapapapa, shatakapayaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kaya papa papa papa, yakaparaba, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, arabasete, arabasoto, ribababasata, rabasato, rababasato, kwa damu ya Yesu, shaka papa papa, rapapasata, kwa damu ya Yesu, arabababosa, ekaparabasata, kwa damu ya Yesu, ayabasato, arabababasete, kwa damu ya Yesu, arabababa, eshatakaparaba, kayabadosa, ayamasoto, Arabasetekepa, emashatakapa, rabasotokopo, arababababa, amasantokopo, amasatakapa, amasata, irabasata, irabasata, arabababashato, arababababosata, ayabasata, arabasoto, karabababosa, makorababosha, makarababosha, makarababosha, masakaparabosha, masakaparabosha, masataparaboshe, arabababosa, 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 koradabadosha, korabadosha, korabadosha, kerebosata, kerabosete, kerabosata, karababose, kerebosata, karababosa, karababosa,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaniondoe kwenye hizo madhabahu, ikaniondoe kwenye hizo malango. Yarabakaya, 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 ekotayada, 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 ikoyaraba, ikoyaraba, ikoyaraba. Toka kwenye hizo madhabahu, toka kwenye hizo madhabahu za wazazi wako, za waganga, za wachawi, za rabakaya, za rabakaya, rabakayada, yarabakoya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaniachie, ikanikomboe. Labakaraboko rekotayara, jikomboe, jiondoe kwenye malango yao, jiondoe kwenye vifungo vyao, jiondoe. Yaraba, yarabaka, yarabaka, yoroboko, yanarabasa, yekarabosa, radabakaya. Madhabahu ziniachie, ziniachie, ziniachie. Yarabaka, yarabaka, yaradada, okotayada, yandarabosa, yekesata, yekesata, yekesata. Omba, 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 omba. Ufunuo inasema 5:12 ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo inashinda, inashinda, inashinda. Ya baba baba, ya baba baba, ya ndorobosa rabakataya yekotayada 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 yarabosa yarabosaka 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 yarabosaka. Komboa mikono yako, komboa mikono yako ilipofungwa isizalishe, ikomboe, ikomboe.
rapapapasata, rapapapasoto, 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 shabababababa, randa bababosa,
Radabakaya mandorobosaika. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu.
shabababababa,
Yaradadados yaradadadasika
rabababababa, shatakaparaba, kwa damu ya Yesu, rababasoto, rabababasoto, shadabababa, rababasoto, masatakapaya, libobobobobosa, masotokopoya, rabababababosa, mandorababosa, shababababa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kaparababosa, karabababosa, masokopoyo, ratapapapaya, masokoparababosa, masataparababosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, masataparababosha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, karabababosa, masokoparadosha, kwa damu ya mwana kondoo, masutakapaya, masatakapaya, masatakapaya, masakaparabosha, masatarababosa, riba sotokapa, masatapara, shadabarabababosa, miguu yangu masotokopo naikomboa kwa damu ya Yesu.
mekoshatakaya mekosakataya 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 mekosakata. O tarabakaya, o tarabakaya, o tarabakaya. Komboa ufahamu wako, komboa ufahamu wako, komboa ufahamu wako. Ulipofungwa usione, usifikiri, usione kufanikiwa, uone tu kushindwa. Ukomboa, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu ikakomboe. Na yara baba, yara baba baba, yara baba baba, andarabokoya, andarabokoya, reketa yada, maseludia, maribakaya, mandorobosaika, mandorobosaika, yelokota yada, ribakantarabosa. Komboa miguu yako, komboa miguu yako. Uko mahali pamoja, upige hatua, upige hatua. Miguu yako imefungwa, miguu yako imefungwa, uko pale pale, miaka nenda rudi.
Yabasatakapa rababasoto, kila vifungo kwenye miguu rabasatakapa, achia, achia, rabasatakapa, rabasetekepe, kwa jina la Yesu.
Redebokoya, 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 rabakaya rabo, yekosa, ikosata, ikosata, ikosaya, ratakaya, ratakaya, yekoribaka,
Kila vifungo achia, achia kwenye miguu yangu, achia, achia kila vifungo, rabasatakapa, rabasotokopo, rababasata, rabababasata, rabababasoto, rimasatakapa, karababashata, karababasoto, karababasoto, kwa damu ya Yesu.
usharaba, ushakata, makatarabosa, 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 mekotayada, mandorobosa.
Mashabababa, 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 makorabado, ribakadosa, aradabaga, arebogodo, ibragadadadada.
Ninaenda kupiga hatua, nitapiga hatua, nitapiga hatua.
Nitapiga hatua kwa jina la Yesu. Ayabasata kapa, ayabasata kapa, ayabasata kapa, ibasata pa, kwa jina la Yesu.
Ribokotaya, sizuiliwe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rayataya, rayataya, yekos, yekoseka, yekoseka.
Rikatsata kapa, ninapiga hatua, ninapiga hatua. Mashata kapa, karababababos, ninapiga hatua. Rababasata shataka parababosa ribasata kapa ebababa soto masata kapa masetekepo masata kapa.
Oh, fire mondarabos. Omba, omba, omba.
Ninapiga hatua, ninapiga hatua, ninapiga hatua. Masoka parababosh, masoka parababosh, masaka parababosh. Ninapiga hatua. Rababababos, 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 rababababosa, ratakapa yamande, ayada satakapa, ayada basotokopo, ayada basotokopo, ayada basotokopo, ayada basete, ayada basete, ayada basoto, ayada basete, ayada basoto, ayababababosa, ripasata, arapapapasete, aribobobosata, aripopopopopo, ripasata paya, ribasotokopa, ribasotokopa, masokopa rababosha, masoka parababosha, masoka parababosha, masoka parababosha, arapapapasoto, ekaparababosa, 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 imasata kapaya, imasata kapaya, akaparababosha, erababababosa, inkaparadosha, emparadabose, Kayadabagadosha, Ayadagadagadosha, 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 Eratakapa Iratakapa, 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 kwa damu ekarababa soto, ekapa papa papa, ekapa papa papa, ekapa papa papa, ekapa sakata kata kata, ekapa sata kapa kapa kapa, erababa baba, ayada sakata kata, ayada sakata kata, arada baba baba bo, esaka papa papa, eba baba bosa, ikapada baba bosa, eshataka papa papa, eshataka papa papa, irababa baba baba, irapapa papa soto, irapapa papa soto.
Rebo shekarabos, rebo shakarabos, rebo kotaraba, ndorobos, ndorobos, kibali cha kipekee mandaraboko Oh, manderebobosaka, radobokoteketia makaya. Hatutazuiliwa tena, hatutazuiliwa tena. Wale walinzi waliokuwa wamekaa kwenye malango yetu ya baraka, malango Yetu ya kufanikiwa, malango yetu ya kibali, hatuzuiliwi tena, hatuzuiliwi tena, hatuzuiliwi tena, hatuzuiliwi tena. Anda ya rabakaya, tutachomoka, tutachomoka, tunachomoka, tunatoka kwenye mikono yao, kwenye mikono yao. Rabakaya raboseka, rabakaya rabokoseka, rabakaya rabokoseka, rabokoya rabakaya, mando robokoterebosa, mando robokoterebosa, manderebokoterebosa, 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 manderebokoterebosa.
Shaga baba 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 bos, shaga baba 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 bos, rababa baba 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 bosa, rataka papa po, rataka papa papo, rataka papa papo, mandora babosa, mandora baba bosa, ayadaga bagadosha, ayadaga bagadosha, ayadaga bagadosha, kwa damu Yesu, arataka paya basoto, iyagadagadagia, ayadagadagadagosa, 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 masakapa yadagade, masakapa yagadosa, masakapa yagadosa, masakapa yagadosa,
Okaya rabasaika, moto unawaka kule, kuna watu wanachomoka, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa. Yabakaya rabosaika, mandarabosaika, kuzimu imechanganyikiwa. Yarabakaya rabo, moto rabakaya radaya, yelozata yarabokoya, yantayarabakaya. Yeboseketarabaka, anarabakandoroboseka.
paloska parabagadosa, paloska paragabagadosha, paloska paragabagadosha, ayadagadagados, ayadagadagadosa, ayadagadagadosa, ayadagadagadadosa, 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 irabababagadosa, iragababagabagadose, ayabababalagadosa.
Tunachomoka kwenye vifungo, tunachomoka kwenye mazuio. Yaradaka yarabokoya, yarabaka yarabaka yarabokoya, yekota yaradadada. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Jereboko yarabasaya.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Okorabaka yarabosaika, oko yarabaka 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 yarabosaika.
Rapasokopa, rapasokopa, rapasekepa, rapasokopa, rapasekepa, ayabasokopa, ayabasekepa, ayabasoko, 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 irabababasete, iyababababo, shabababa, landa baba soto, rabasataka paraba, rapasetepo, shataka papa papa, masokopa, masakapa, masada baba, rabababababush, rababababush, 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 rababababush.
Mayaraboko yarabasaya, mayaraboko yarabosaika. Usiombe kizembe, usiombe kizembe. Yarabaka yarabos. Meribas, Meribasaika, manderebosika. Na nayaraka, nayarakoya, nayarakoya, nayarakaya, nayarakaika, nayarakaika. Rabokoskaraba, rabokoskarabos, rabakaskarabokoya, rabakarabosika.
Kayadagados, Rido bobobobo, Rida babababush, Kayadagados, Keya babababo, Keya babababo, Keya babababo, Shababababa, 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 Rapapapapa, Rapapasoto, Rapapapasoto, Repapapapa, Iba babababa, Yanda rabababos, Yanda rabababos, Yanda rabababos, Ribo bababababosa, Rico popopoposa, Emplebebebosa, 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 Ayadagadagada, Ayadagadagada, Iradadagadosa, Iradagadagosa, Iradagadosa, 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 Iradagadosa.
Meseketarabos, meseketerabos, maikarabose, merebosikerabaka, menderebokotarabose. Viwango vyetu vikaongezeke, viwango vyetu vikapandishwe, viwango vyetu masakayarabosaya, masakayarabokoya, masakayarabosaika, viwango vyangu vikapande. Manda yarabokoya, manda yarabokoya, manda yarabokoya, manda yarabokoya, rakatakaya. Viwango vya kanisa vinaongezeka. Manda rabokoyasa, manda rabokoya, manda yarabokoya, manda yarabokoya. Yelo rabakaya rabosaika, yereboko yarabosaika, yereboko yarabosaika. Oh,
Ayadagadosh, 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 Ayadagadosh.
shakaya rabos. Roho Mtakatifu shuka kama siku ya Pentekoste.
Paluska papa, Ayadagadagad.
Yatakaradada, yatatatakaraza, yelokota yada, yelokota yadaka, yelokota yadakata, ratopasakataraba, rubaka jedo bagadeske, ikosa robosaika, ikosaladadada, jibedeska, imetosa, imeketuya, imeketoya, ikayaladea, iketeketuya, merebeshi, yakatarabo, yakatarabo, yakatayarabo, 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 yakatarabokoya, mandarabosaika, ontalabakayarabos.
Fire. Shabababababosa, Rapapapapa, Sabadabababosa, Rapasotokopo, Rapasotokopo, Ayagabagaba, Ayababababa, Masoka parabadosh, Masota paragadosh, Masota paragadosh. Kapalos kapaya, kapalos kapaya, kapalos kapaya, kapalos kapaya. Masata parababosh, masata parababosh, rapapapapa, rapasete pepe, rapapapapa, sharabababababosa, rapapapa soto, rampasoto kopo, masuta kapa, masuta kapa, masuta kapa, Rapasetekepe, Masantapaya, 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 Eprokosata, Amplosoto, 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 Rapa pa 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 pa, Rapa pa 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 pa, Shababa ba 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 ba, Rapa soto kopo, Rapa pa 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 pa, Empredosata, Empredosoto, Ebragadusa, Ebragababa, Emasia bababaya, Isa babababosha, Isa da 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 dia, Ayagadagadia, Ea baba baba sakapa, Karibo satakapa, kwa damu ya Yesu, Asha baba baba baba, Ela baba baba bosha, Rika sata kata kata, Arata kata kato, Arata kata kato, Ribo sata balagadosa, Arido gobogodosha, Arabagabagadosha.
We Yesu, We Yesu, hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa. Leo ni siku ya kwetu, siku ya kupokea, siku ya kufunguliwa, siku ya kupokea. Eko rayabaka, eko yarabakata, eko yarabakata, eko yarabakata, eko yarabakata rabos. Rabasekotayana, rabakando ridayaba, fire rabakando roboshaya, rabokota kadaba. Omba, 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 omba. Yuko Bwana kusikia. Omba, omba, omba. Yarabakaya rabokuya, ikorida bakaya rabosa, mantora ya bakara bakaya. Ikesaterebosa, ikesakaterebosa, ikesakatarabosa, ikesakatarabokoya, iketarabakaya, iketerebokoya, alarabosha. Iliyo halali yangu, iliyo haki yangu, adui ameishikilia, ninaichukua.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Rapasoko parababosha, Rapasoko parababosha, Masota palugabosha, Masotopo, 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 Masotopo.
Makayarabosa. Fire, Holy Spirit, fire, Holy Spirit, fire, Holy Spirit, fire, Holy Spirit, Holy Spirit, jaza chumba hiki, jaza chumba hiki, Roho Mtakatifu, jaza chumba hiki, Roho Mtakatifu, manifest, mayabo, mayabokoya, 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 maratakata, marakatakayata, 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 matayakaratea, matayabakatarasea, ikotakatakarabe, ikotakarakatayado, iterebobosaya, makayarakata, olimtakarabosa, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste, yeketakadabakadoskaraba, ikotakayarabasaya, kama siku ya Pentekoste, ikotakayarabosaya.
Shabarabababos, Sharababababos, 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 Rapapapaposha, Rapapapapos, Kopopoposha, Ayababosa, Ayababagadia, Arababagadia, Aradagadadia, Aratagadadia, Aratagadadia, Oh, Ekapayaba, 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 Eh, Ekapayaba, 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 Iya Baba Baba, Ayadagadosa, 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 Mando Kabia, Arabagadusa, Arabagadusa, Eh, Ababa Baba, Eh, Agadagadosa, Eh, Adagadagosa, Eh, Adagadagosa, Eh, Adagadagosa, Aradagadagadosha, Aradagadadosha,
Shuka Bwana, onarabasaika, onarabasaika, onarabosaika, onarabasaika, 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 mara yabakaya, oshalabakaya.
Shabababababosa, Shabababababosa, Korababababosa, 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 Shabababababos, Rabababa Sakota, Rabababa Sotoko, Aradagadadosha, Aradagadadosha, Arababagadoshe, Aradagabagadosa, Aradagabagadosa, Erabagasadagadagadia, Aradagadagadia, Aradagadagadia, Eshadabagadagadosa, Eshadagada, Ayadagadosa, Ayadagadagadosa, Ekaparababababu, Ekaparababababu, Ekaparabababu, Ekaparabababu, Ayakadagadagadia, Ashadagadagado, Ashadagadagado, Ayadagadagado, Uradagadagada, Eshadagadagada, Erabagabagada, Ashadagadagada, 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 Eyagadagada, Ashadagadagada.
Mokorabas, mokorabase, mokorabase, mokorabase. Fire, fire raba, fire rabaka, heketaka, ikas. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anaachiliwa, kuna mtu anaachiliwa, kuna mtu anafunguka. Yaladadadaka, okotakaya, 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 yelebekea rabos, yekerebokoyata.
Ashadagadagada, Ashadagadagada, Aradababababosa, Aradagabagabagabosa, Ishadababababa, Ekapayagaba, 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 Irobobobos, Irobobobo, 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 Aratapakato, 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 Ashadagadagade, Ashadakadagade, Ashadagadagade, Ashadagadagade, Oh Rabababa, Oh Rabababa, Oh Rabababa, Oh Rabababa. Shadagadagada, Rababababosa, Rababababosa, Ishadagadagada, Ekarabababo, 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 Ikabababo, Ekababababa, Irakabababo, Irabababo, Ekaparabababo, Ekaparabababo, Irababababa, Ekarabababa, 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 Rababababo, Arababababo, Arababababo, Ikarabababa, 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 Sarabagada, Sarabagada, Aradagabagada, Aradabalagada, Ikarabababa, Akaradabagaba, Ikabaragada, Ikaparagada, Isadabagada, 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 Shadagadagada, Shadagadagada, Radagadagada, Aradagadagada, Aradagadagada, Radagadagada, Aradagadagada, Shadagadagada, Shadagadagada, Rababababababa, Shadagadagada, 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 Aradagadagada, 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 Apoloskepaya, Apoloskepaya, Ashadagadagada, Ashadagadagada, Irababababos, Shadababababa, Yes, Salabababa.
Okorabos, rikarabos, rikarabos. Koya rabosaika, ndorobo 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 koya rabosaika. Ndarabakaya rabokoya rabosaika, ndarabakaya rabosekere bokoya, maya radabakaya rabosika, marabakaya rabakanda rabosaya, mandarabokoya rabokuya masea, yosharada bakaya, rekorida bakanta, redori bakaya bakanta, ridori bakaya rabakanta, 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 rabakaya rabakatoya, rida rabakaya rabokonta. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, sharaboko, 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 sharadabos karabaka, sharabakandarabosa. Hallelujah. Amen. Hongera kwa kuomba. Leo ni siku yetu ya 9 ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelea kujifunza vitu gani ambavyo vinavuta kibali. Tulisema kibali ni Mungu kuhusika na maisha yako. Kibali ni Mungu kukustahilisha mahali ambapo ulikuwa ustahili. Kibali ni upendeleo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumekuwa tuliangalia vitu vinavyovuta kibali, tukasema unyenyekevu kwa Mungu, lakini hata kwa watu. Tukasema vitu vingi tulivyo navyo viko kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo utii wako na unyenyekevu wako utakupa vitu kutoka kwa watu. Biblia inasema kwenye ile Isaya 43 mstari wa 4 ya kwamba kwa kuwa ulikuwa thamani sana machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Isaya, fungua Isaya 43 kuanzia mstari wa 4. Uone vile kibali cha Mungu kinafanya kazi kwa watu.
Kupitia watu. Unyenyekevu kwa watu na kwa Mungu utakupa kibali. Anasema mstari wa 4 mstari wa 43. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa hiyo ukijionyesha kuwa wa thamani mbele za Mungu, watu watakuheshimu. Si unajua neno la Mungu laweza kukuheshimisha, si ndio? Tulisoma wale ambao tulikuwa tatukavu ile iliyopita kule, nadhani kwenye kitabu cha Petro. Anasema neno la Mungu laweza kumheshimisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiamua kuwekeza nguvu zako, muda wako kulisoma neno, ukaliishi, hilo neno litakupa heshima. Leo hii mnatuona sisi, unaniona mimi, unaniita Pastor Winnie, unanipa heshima. Kilichonipa heshima ni neno. Neno la Mungu laweza kuheshimisha. Hata kama leo unajiona ni mtu wa chini sana, watu wanakudharau sana, wekeza muda wako mwingi kwenye neno. Ukilijua neno, ukaliishi neno, utalifundisha neno, heshima utaiomba, itakuja automatically. Bwana asifiwe. Wasema kwa kuwa mlikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikupenda anatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Na dalili mojawapo ya kuona kwamba wewe una kibali, Mungu atakupa watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Penye kibali kuna watu. Mungu atakuletea watu, utapata shida kwenye vitu vidogo vidogo. Kila mahali Mungu atakuinulia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jiulize, una watu? Mtu mmoja akasema siku moja, leo hii ukipata shida ya milioni 10, una mtu ambaye unaweza kumpigia simu akakwambia kesho naenda kuwekea benki. Milioni 10 ni nyingi, basi tuseme milioni 5. Unaye? Achana milioni 5, tuseme milioni 2. Kama bado hujafikia viwango hivyo, endelea kuwekeza kwa watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu, Mungu anatubariki kupitia watu. Usiishi kama uko kisiwani. Ndio maana wanawaambia, kwa mfano wenzetu nchi za nje kule, unajua sio rahisi kupata marafiki. Kwa mtu akipata kanisa inakuwa familia yake, anawekeza kila kitu chake kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati fulani nimuuliza mume wangu, nikamwambia mume wangu, mbona sikuoni una marafiki wengi? Yule ukipata shida una rafiki atakayeweza kukusaidia? Akasema mimi nimewekeza kanisani. Akasema mimi kanisani nina watu. Kwa hiyo nikipata shida kanisa litanibeba.
Amina.
Sasa wewe mtaani uwekezi, kanisani uwekezi. My dear, tafuta mahali pamoja. Kuna wakati utahitaji watu. Mimi nakumbuka wakati fulani mama aliumwa akawa amelazwa Muhimbili. Kwa kweli watu walinibeba, watu walikuwa wanapeana zamu. Wanapeana, yani wanapeana kabisa, kesho nitapeleka mimi chakula, asubuhi nitapeleka mimi, mchana nitapeleka mimi, jioni nitapeleka mimi. Wengine wako hospitali, wengine wako nyumbani. Wanahudumia, wananihudumia, wananimassage, wanafanyaje? Tafuta kuwa na watu. Usidharau watu. Mungu anasema nikikupenda nitakupa watu. Sio nikikupenda nitakupa hela, nitakupa watu. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kabila za watu, sio kabila lako. Wewe ukiwa Mhehe, sio Mungu atakupa Wahehe. Unaweza kuwa Mhehe Mungu akakupa Wachaga. Ukawa Mchaga Mungu akakupa Wanyakyusa. Ukawa Mnyakyusa Mungu akakupa Wahaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunatamani tuwekeze sana kwa Mungu. Mungu akubebe. Yaani mimi nina watu ambao leo hii wanayabeba maisha yangu, yaani zaidi ya ndugu zangu. Siwezi nikaenda mahali nikakosa msaada, kwa sababu nimewekeza kwa Mungu na Mungu akaniona mimi ni mtoto wake. Kila mahali ataniinulia watu. Wakati fulani nilisafiri kwenda Marekani. Watu ambao nilikuwa nimeenda, mtu ambaye nilikuwa nimefikia kwa of course nilikuwa nimeenda kwenye mkutano, lakini nikataka nikae kidogo nifanye huduma. Mahali ambapo nilienda mpaka sio pazuri. Lakini siku hiyo Mungu akaniinulia watu, akanipa familia, wakakaa na mimi. Yule mama wa pale, yule dada akawa meneja wangu kwenye ile nchi. Akaanza kunitafutia connection na wachungaji na wachungaji na wachungaji Washington DC, si wapi si wapi. Nikapata wachungaji wengi sana, nikafanya huduma kwao. Lakini kwa siwajui. Ila Mungu aliniinulia watu. Kwa hiyo na wewe omba sana Mungu. Akikupa kibali hutakosa watu. Hutakosa watu. Na watu ndio mtaji, wapendwa. Hela hazitakusaidia kwenye kila kitu. Haleluya.
Amen.
Sisikie amina.
Amen.
Umepata neema kuja hapa ELM. Wekeza kwa familia. Kaa kama familia. Kesho ukipata shida tutakuja, tutakubeba. Tutakusaidia kuliko hata majirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kati ya familia unatakiwa iwe namba moja ni kanisa. Kanisa ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiogope, maana mimi pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Napenda mstari wa 4. Anasema nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi isizuie. Ukishakuwa wa thamani mbele za Bwana na ukawa mwenye kuheshimiwa, Mungu ataamuru mataifa. Kama ile Isaya 60:11, 10:11, 12. Anasema nitaamuru kaskazini itoe, kusi isizuie. Amen. Anasema nitaleta Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Ukiona kuna wakati unapoteza kabisa matumaini, kila kitu kimefungwa, kuna namna adui amefunga kibali chako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaendelea na mfungo huu ya kwamba kaskazini ikatoe, kusini isizuie.
Amen.
Haleluya. Aamuru Kushi na Seba kwa ajili ya maisha yetu. Kumcha Bwana, kuwa mnyenyekevu kunavuta kibali cha Bwana, na Bwana akishakupenda anakuinulia watu. Lakini jambo la lingine kwa siku ya leo litakaloweza kuvuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako ni kulijua neno na kuishi katika neno. Jana niliongelea ila sikuongelea kwa ukubwa. Kuishi katika neno la Mungu na kulitii neno la Mungu. Mfano ukisoma kwenye ile Yohana sura ya kwanza, Yohana 1 mpaka 3. Mpaka 3. Tutajuaje kama una kibali cha Mungu? Tutajua una kibali cha Mungu sababu tutaona vitu fulani vinatokea kwenye maisha yako. Tutaona maombi yako yanajibiwa, tutaona mpenyo, tutaona matokeo. Yaani mwenye kibali utaona tu matokeo, si ndio? Maana kibali ni kujibiwa maombi na Mungu.
Na mkono wa Mungu kuwa juu yako. Sasa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa, naye neno alikuwa Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa huyo nani?
Mungu.
Neno. Kwa huyo nani?
Neno.
Neno. Anasema wala pasipo yeye hakukifanyika chochote. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ukiwa umeokoka ukawa na neno, vitu vitafanyika. Ukiokoka ukawa na neno, neno litafanya vitu vitokee.
Amen.
Kusoma Mwanzo sura ile ya kwanza, tufungue Mwanzo sura ya kwanza. Sasa Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu. Tatu nini? Giza. Ilikuwa juu ya nini? Kwa hiyo maisha ya mtu yasiyokuwa na neno ni matupu, yana ukiwa na yana giza. Sisi tumesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Biblia inasema ninyi ni nuru Kitabu gani hicho?
ya ulimwengu.
Mathayo sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa maisha yako yakiwa na giza, huwezi kuwa nuru. Maisha yako yasipokuwa na neno, huwezi kuwa nuru. Haleluya. Naongea taratibu, natamani kila mtu uelewe. Tafadhali usilale. Usilale. Haleluya. Nayo nchi ilikuwa giza, ilikuwa, tusome tena. Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Mtu asiyekuwa na neno, mtu huyo ni mkiwa. Mtu huyo ni dhaifu. Mtu huyo hana mvuto. Mtu asiyekuwa na neno hana mvuto. He's empty. He's empty and void. Hakuna chochote utakiattract kija kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna injili utamwambia mtu aipokee, maana ndani yako kuna ukiwa. Hakuna vitu vivyo ndani yako. Haleluya. Jambo la pili anasema alikuwa utupu. Void. Ndani yako vinatakiwa viwepo vipawa. Ndani yako vinatakiwa ziwepo karama. Ndani yako zinatakiwa ziwepo huduma. Kusoma kwenye ile Warumi 6:12 mpaka 16 tunaona zile karama za Roho Mtakatifu. Lakini Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuna karama zile pia. Lakini kusoma Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 naongelea habari ya karama na vipawa. Sasa ukiwa huna neno utakuwa mtupu. Na Waswahili wanasema debe tupu aliaje? Usikubali kuwa debe tupu. Usikubali kuwa mtupu. Mungu amekuumba una vitu vingi sana, lakini hivyo vitu vinazaliwa kupitia neno la Mungu. Neno ndio linazaa vitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ukiwa, utupu, tena mwisho anasema nini? Giza. Lakini kwa nini tuwe giza wakati neno la Mungu linasema sisi ni nuru ya ulimwengu? Ina maana ukiwa giza kuna vitu huwezi kusababisha kutokea. Kuna mambo hayawezi kubadilika. Giza na giza ni giza. Dunia ulioko duniani wako gizani. Sasa sisi ambao tumeokoka tunategemea kuwa nuru, ili kwamba tunapotokea watu waione nuru yetu. Anasema nuru yenu ipate kuangaza. Haleluya. Watu wa mwabudu Kristo kupitia ile nuru.
Amen.
Sasa baada ya hayo nchi ilivyokuwa giza, utupu, ukiwa, anasema Roho wa Bwana ilikaa juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu alikaa juu ya vilindi vya uso wa maji. Sasa yumkini uko ukiwa, yumkini uko utupu, yumkini uko giza, lakini Roho wa Mungu yuko hapo juu. Roho wa Mungu anataka uanze kuamuru vitu. Lile neno liloko ndani yako unapolijaza lina activate utu wako wa ndani. Mtu wako wa ndani anapata nguvu. Ndio maana tunaona baada ya yule Roho Mtakatifu, Roho kuwepo pale juu ya maji, Mungu akaanza kusema, akasema na iwe nuru, ikawa. Haleluya. Kila alichokiumba Mungu alikiumba kwa nini? Kila kilichoumbwa kiliumbwa kwa nini?
Kwa neno.
Na Yohana 1:3 anasema pasipo neno hakuna kilichoumbwa. Kwa hiyo na wewe pasipo neno ndani yako hakuna kitakachotokea. You need the word of God. Neno la Mungu likishakuwa ndani yako, ukaliishi, ukaanza kuamuru, vitu vinaanza kutokea. Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Nikwambie kitu, vitu havijatokea kwa sababu kiwango chako cha neno ndani yako ni kidogo.
Amen.
Ni kidogo. Yumkini kidogo wala au hakipo kabisa. Na ukiomba pasipo neno hakuna kinachotokea. Jaza neno la Mungu. Sikia nikwambie, neno ndio linafanya vitu vitokee.
Amen.
Neno ndio linaumba vitu. Bwana asifiwe. Simoni Petro na ndugu zake walivua samaki usiku kucha, hawakupata kitu, kwa sababu walivua kwa kutumia shule yao ya uvuvi, hawakupata kitu. Lakini tunaona baadaye Yesu akamwambia hivi, twekeni nyavu mpaka kilindini. Simoni Petro alisemaje? Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kwa sababu gani tulifanya kazi ya kuchosha usiku kucha? Kwa sababu gani? Hatukuwa na neno. Hatukuwa. Sikia nikwambie, pasipo neno utafanya kazi ya kuchosha na utapata matokeo. Pasipo neno utaomba sana, utapata matokeo. Lakini Petro akasema, ninaijua nguvu ya neno. Ninajua kwamba vitu vyote vinatii neno. Akasema kwa neno la kwako tutashusha nyavu. Kwa sababu neno linaumba, kwa sababu neno linavuta vitu vitokee. Tunaamini kwa neno hili samaki watatii na watakuja. Biblia inasema walipoweka nyavu walivuta samaki mpaka nyavu zikataka kwa nini?
Sasa wewe leo yumkini matokeo ulionayo ni madogo au hakuna kabisa kwa sababu umekosa neno. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Nikwambie kitu, yani laiti kila mtu angejua hii kanuni na hisi neno laweza, neno linaweza kugeuza vilivyokufa vikawa hai. Neno la Mungu laweza, sio nisemeje? Mimi nimeona nguvu kwenye neno. Neno la Mungu, ay. Thank you Holy Spirit. Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Anasema maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina uhai ndani yake. Kwa hiyo kama neno la Mungu li hai, laweza kufanya vilivyokufa vikawa hai. Neno la Mungu li hai. Kwa kama neno la Mungu li hai, chochote ambacho unahisi kiko katika hali ya kufa, lipulizie neno la Mungu. Litamkie neno la Mungu. Litabirie neno la Mungu. Maya rabo shakanta rabo shaka. Ezekiel sura ya 37. Biblia inasema Mungu akamchukua Ezekiel katika roho mpaka kwenye bonde la mifupa mikavu. Akamwambia, e mwanadamu, waiona mifupa hii? Je, yaweza kuishi? Akasema, wajua Bwana. Akasema, anza kutabiri. Tabiri juu ya mifupa mikavu. Yumkini ndoa yako ni mifupa mikavu. Yumkini uchumi wako ni mifupa mikavu. Yumkini afya yako ni mifupa mikavu. Yumkini kazi yako ni mifupa mikavu. Lakini kama kwa neno la Mungu ambalo Ezekiel alitabiri juu ya ile bonde la mifupa mikavu, likainuka jeshi kubwa. Chochote kilicho katika hali ya kufa na kukauka chaweza kupata tena uhai kwa neno la Mungu. Liambie neno la Mungu. Ndio maana tunatakiwa kulijua neno. Neno linasema nini kwenye kila hali tunayopitia? Ni ukame kwenye uchumi, tumia neno la Mungu kutengeneza jambo jipya. Sasa changamoto ni pale ambapo unakuwa hauna neno. Neno la Mungu ndio silaha. Tunajua kwenye ile Waefeso 6 ya kwamba mojawapo ya silaha ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Lina nguvu kubwa. Lina nguvu ya kuamuru mambo yatokee. Neno la Mungu, it's mighty. Neno la Mungu laweza kuangusha ngome. Neno la Mungu laweza kuangusha majengo makubwa. Neno la Mungu laweza kupasua miamba. Tunaona kwenye ule mwamba wa Meriba, yale maji ya Meriba, Mungu anamwambia Musa, uambie mwamba utoe maji. Ile aliyekupiga. Kumbe kwa neno unaweza kuambia mwamba toa maji, yakatoka. Ni hali ngumu ya uchumi, unaweza ukaiambia ukaamuru pesa zikatoka.
But you need the word of God. Alafu neno la Mungu ambalo halina mkanganyiko. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Ni kali kuliko upanga. Neno la Mungu ni kali kuliko wowote ambao una ncha huku na huku. Tumia kukata kila vifungo vya giza kwenye maisha yako. Tumia neno la Mungu kukata kila kamba. Tumia neno la Mungu kuondoa kila vizuizi ambavyo vimefunga maisha ya kwako. Maya bakanda rabosaika rabosaika. Ukikata huku inakata na huku, ukikata huku inakata na huku. Tumia neno la Mungu jifungue. Hallelujah. Usikubali kuwa mnyonge. You have the word of God. The word of God is it's a weapon. Ni silaha. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Unataka kibali, unataka vitu vianze kutokea kwenye maisha yako. Kuanzia leo kaweke neno la Mungu. Halafu litumie. Kwa sababu changamoto ni kwamba wengi tuna neno halafu hatufanyi nini? Ni sawa na mtu ndani anapanga lakini kila siku nyoka anakuja kumng'ata. Ni sawa na mtu ndani ana neti halafu hafungi neti, mbu anamng'ata. Neno ukiwa nalo alafu usilitumie haitafanya chochote. Ni mpaka uanze kuliapply. Sitakufa, nitaishi, nami nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Na katakuwa tasa, umesema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku zangu utaitimiza. Unalitumia, unalitumia, unapolitumia linakata kuwili, linakata mishale, linakata mapanga, linaharibu. Sasa usishe tu kuwa na Biblia afu itumie. Use the word of God to change things. Tumia neno la Mungu kubadili situation. Neno la Mungu laweza kufufua mtu aliye hai aliyekufa. Neno la Mungu laweza kugeuza chochote. Ni chochote ambacho leo unakiona umefika mwisho wa akili yako, tumia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kabla ya Waebrania tulikuwa kitabu gani? Kitabu gani cha mwisho tulikuwa tunakisoma hapo? Eh? Waefeso. Waefeso hapa. Mwanzo. Mungu akasema, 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 akasema. Yoshua sura ya kwanza. Tunaona Mungu anampa Yoshua siri ya kufanikiwa. Anamwambia kitabu hiki cha Torati kisitoke, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, na utafute kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapostawi sana. Jamani, mtu aliyefanikisha njia zake na mtu aliyestawi, huyo ana kibali. Kwa hiyo ukiliishi neno, ukalitafakari mchana na usiku, alafu usishie kutafakari, anza kutenda. Ulipoambiwa toa sadaka, toa. Ulipoambiwa kusanyika, kusanyika. Ulipoambiwa saidia wajane, saidia. Ulipoambiwa kufanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii. Ulipoambiwa kukiri, kiri. Ulipoambiwa kunyamaza, nyamaza. Ulipoambiwa kila ulichoambiwa kifanyie kazi.
Tukiweka kwenye ndege, unapoingia kwenye ndege, anza kusema ndugu abiria, sasa ndege yetu aina fulani inaenda kupaa. Kabla ya hapo tutawapa maelekezo. Hapa kwenye ndege kuna boya la kuogelea namna hii, unaivaa namna hii. Ikitokea tumeenda kutua kwenye maji, hivi ndivyo unavyoona. Unapuliza, ukiona mwenzako sio kakosa oksijeni hivyo na hivyo. Sasa ikitokea mkazama, halafu kusikiliza yale maelekezo au umeyasikiliza halafu kayadharau, ndio utajua hujui. Huo mfano urudishe kwenye neno la Mungu. Mungu ametupa sheria, Mungu ametupa maelekezo, lakini wengi tunayasoma hatuyafanyii kazi. Matokeo yake tumekosa matokeo. Lakini ukisikiliza vizuri ukafanya, ndege ikianguka kwenye maji huwezi kufa. Huwezi kufa. Kwa hiyo watu wa Mungu, yaani leo Roho Mtakatifu anaongea kwa upole sana. Kaishi ndani ya neno. Husomi neno kwa ajili ya mchungaji. Neno la Mungu ni kwa ajili yako. Neno la Mungu ni kwa ajili ya ustawi wako. Neno la Mungu ni kwa ajili ya watoto wako. Neno la Mungu ni kwa ajili ya biashara yako. Ukilisoma, mimi neno limenipa kuishi. Niko hivi, nisiwafiche. Sio kwa sababu ya degree nimesoma, sio kwa sababu ya chochote. Neno nimelisoma, nikalijua, nikalikamata. Na ninavuka kwa hilo. Ninasaidika kwa hilo. Hakuna mahali adui anakuja akanishinda, hanishindi. Hata aje amevaa si viatu gani. Ninazijua ila zake zote na ninazibeba silaha. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kutoka Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kwenye kitabu cha Torati ya Musa 28 mstari wa kwanza nitasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Bwana Mungu wako unaisikia wapi? Kwenye neno. Kwenye neno ndipo tunaisikia sauti. Unaweza ukaisikia kupitia watumishi wa Mungu, unaweza ukaisikia kwa kulisoma neno peke yako. Unaweza pia wakati mwingine ukikaa unamsikia Mungu anasema. Bwana asifiwe. Sema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sio tu kusikia, bali kwa nini? Kwa bidii. Kwa bidii ndio ni maana nisema ukija ibadani njoo na Biblia yako. Njoo na notebook yako. Mchungaji anapofundisha andika. Hiyo ni bidii. Bwana asifiwe. Kuna maombi kama haya, njoo kanisani, sikiliza. Hiyo ni bidii. Ni muda wa maombi unaomba, hiyo ni bidii. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Unaisikia kwa bidii. Kwa nini tunaisikia sauti ya Mungu kwa bidii? Kwa nini tuisikilize sauti ya Mungu kwa bidii? Tunasikiliza sauti ya Mungu kwa bidii ili kupata maelekezo. Instruction. Instruction. Tukiwa kwenye ndege tunawasikiliza wale ma air hostess kupata instruction. Wangapi wameenda shule? Wote tumesoma, si ndio? Tukiwa kwenye mtihani pale, maelekezo ya shule ya msingi na sekondari kidogo ni tofauti. Chuoni huwa mwalimu anasema listen for the instruction carefully. Kabla hujaanza mtihani sikiliza maelekezo. Si ndio? Hata wale wanaoandikiwaga kwenye karatasi, ukipokea tu karatasi pale juu inasemaje? Read the instruction carefully.
Read the instruction carefully. Kwamba soma maelekezo kwa umakini. Kwa umakini. Sasa unakuta mtihani umeandikwa imani. And I'll beat you after here. Sikiliza kwa umakini. Unakuta mtihani umesoma halafu hujasoma kwa umakini. Siku moja kuna mtihani mmoja ulikuwa umewekwa, wameandika pale. Yaani mitihani hapo mwepesi. Mwepesi. Unachagua A B C A B multiplication, yes no yes no. Hapo mwalimu kaka mwepesi. Ila pale ameandika hivi, usijibu swali hata moja. Usijibu swali hata moja. Kaa baada ya dakika labda 40, kusanya karatasi yako, andika tu jina lako. Andika tu jina lako. Lakini mtu akifika tu hawasomi instruction. Mtu anafika A B C anacheza. Lakini anaona mtu mwingine ametulia. Watu wanaanza kujiuliza, mbona huyu mtihani mwepesi hivi hata andiki amemshinda? Mtihani mwepesi. Anaandika tu jina na kusanya. Siku ya siku wale wote waliojibu wana 0. Hapo mmoja tu amepata 100. Sikiliza kwa bidii neno la Mungu. Kuna maelekezo. Mtihani mwingine mwalimu anaandika, anasema chagua jibu lisilo sahihi. Chagua jibu lisilo sahihi. Alafu watu wanatafuta jibu sahihi. Wapendwa, maisha haya ukitaka kufanikiwa, sikiliza Mungu kwa bidii. Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii ni kuagiza hivi leo na kutunza maagizo yote. Maya dorobo shaika. Kumbe sio swala tu la kusikiliza, kutunza, kutenda. Anasema na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Nataka kutukuza juu ya mataifa. Hiyo hapo siri. Hiyo hapo siri. Very simple and clear. Tatizo watu hatusikilizi kwa bidii. Ndio kama hivi mtu uko ibadani, wakati wa neno unatoka nje mara 10. Wenzako wanaandika huandiki. Yamekuja kama sokoni. Hata wasokoni wanabeba siku hizi kamfuko kakubebea. Utatunzaje vitu? Utakumbukaje vitu pendwa? Utakumbukaje? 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 Wow. Anasema ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Sio swala la kuomba sana, sio swala la kufunga sana, ni kusikiliza maagizo na kutenda sawa sawa. Kitenda sawa sawa, kibali kitakupata, utatukuzwa, utakuwa mtu tofauti. Jamani, mimi mwenyewe, mimi niwaambie, mimi nimezaliwa yani familia maskini, nizaliwa nyumba ya udongo, nizaliwa kuna mahali katikati hapa maisha yalitupiga, lakini nilipojua kwamba siri iko kwenye neno, niling'ang'ana na neno. Leo niko hapa kwa sababu ya neno. Na ndio maana mimi mkiniangalia, mimi ni muumini sana wa neno la Mungu. Yaani hata watu ninaowafundisha, nina wanawake kule nawaongoza miaka 8. Yaani mimi napigana na watu kwenye maeneo mawili, neno na maombi. Ukiweza hapa unachomoka. Uhitaji mganga, uhitaji nabii. Ila Wakristo wengi ni wavivu kwenye neno.
Nani amewahi kusoma Biblia kaimaliza mwanzo mpaka Ufunuo? Haya. Sasa mpendwa, Mungu anaongea na wewe kwenye neno liko huko katikati hujasoma. Utalifanyaje? Una miaka leo 38, una miaka leo 40, una miaka leo 50, hujamaliza Biblia. Kwa kweli sikuelewi. Sikuelewi. Mimi najitahidi kila mwaka toka nilipojua hii siri, nasoma Biblia mara hii mara mbili. Yaani nasoma mwanzo mpaka Ufunuo naimaliza, nasoma mwanzo mpaka Ufunuo namaliza. Na sasa hivi nataka nianze, yani angalau mara tatu kwa mwaka. Nisome nimalize, nisome nimalize, nisome nimalize. Ndio maana nataka na watoto wangu wa mahali hapa mlijue neno. Siri ya kutoboza iko kwenye neno. Sio baba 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 baba. Bara bara bara. Bara bara bara. Bara bara utaongea barabara zako mpaka unazeeka na barabara zako. Mimi nataka kusaidia, usinichukie. Mimi nakupenda. Mimi ninakwambia kile kilichonitoa. Nilisoma neno, nikaliishi, nikamtii Mungu. Ukiweza hapo inatosha. Sasa sio kwamba ukisoma neno unalala. Mahali pa kufanya kazi kwa bidii unafanya kweli. Si ndio? Mahali pa kutoa unatoa unajimaliza. Mahali pa kutii unatii mpaka mwisho. Neno hatusomi neno ili tuwe wavivu. Neno linakupa maelekezo wapi upite. Sasa usipokuwa na maelekezo utapita ambapo hutaki kupita na utapigwa. Haleluya. Utasoma mistari pale chini inayoendelea. Anasema utabarikiwa shambani, utabarikiwa na mjini. Kapu lako la kukandia litabarikiwa. Wazao wa tumbo lako watabarikiwa. Mifugo yako itabarikiwa. Mungu, wale watakaoinuka kwako kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Biblia inasema Mungu ataweka utisho mbele yako. Hutaki hivyo? Huvitaki? Tusimame. Tusimame tumshukuru Mungu. Tulishaomba. Shukuru tu Mungu. Shukuru Mungu kwa dakika moja. Baba, tunakushukuru kwa kutufundisha, kwa kutukumbusha, kwa kutusaidia, kwa kutuelekeza, kwa kutuonya. Asante Bwana. Neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga ukatao kuwili. Lina uwezo wa kuyatambua mawazo yaliyoko ndani. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 9 ya mfungo wetu. Tunatarajia mambo makubwa kwenye maisha yetu. Tutendee mema, tutembee neema Baba, tupe kutembea katika kweli yako. Mbariki kila aliyekuja katika ibada hii.